Muda huu basi tunakwenda kuungana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam, Imani Kajula, ambaye amekuja hapa studio maalum kuzungumzia pamoja na maandalizi ya msimu mpya ya klabu ya Simba, lakini mambo mengine ambayo ni muhimu wanasimba kuyajua. Imani Kajula ni mmoja kati ya viongozi wenye tajriba, kiwango cha juu cha elimu, lakini pia na uzoefu na umahiri katika utendaji wake wa kazi. Nikizungumzia uzoefu, ni mtu ambaye kati ya mwaka 1999 hadi 2003 alikuwa meneja masoko wa benki ya CRDB, na mwaka 2003 mpaka 2006 akawa mkurugenzi wa masoko na biashara katika benki ya Posta, na mwaka 2006 hadi 2013 akawa mkuu wa idara ya masoko na mawasiliano wa benki ya NMB. Lakini pia amekuwa CEO wa kampuni ya mafanikio makubwa ya EAG Group kuanzia mwaka 2013. Imani, habari za asubuhi.
Salama kabisa, nashukuru sana.
Karibu sana CEO. Tuambie mambo yanaendeleaje Simba Sports Club kuelekea msimu mpya? Maana ni kila baada ya masaa kadhaa Simba wana kitu kipya, wana kitu kipya. Pamechangamka kweli kweli. Packers jana iliteka Dar es Salaam yote.
Ya, kwa kweli tunashukuru kwamba mambo mengi yanaenda vizuri sana na yanaenda hivi kwa sababu ya wadau wengi ambao wanashiriki. Simba ni taasisi kubwa sana ambayo inahitaji ushirikiano na ukaribu na wadau wengi, na nadhani hii kwangu mimi ndio interview ya kwanza kufanya, na ndio maana nilichagua kufanya na Azam kwa sababu Azam ni wadau wakubwa sana wa maendeleo ya soka ya Tanzania na michezo kwa ujumla.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo maendeleo ni mazuri kwa kifupi.
Sawa sawa. Jezi mpya zitaanza kuuzwa Julai 22. Julai 22 kama zimechelewa hivi kiongozi.
Ukiangalia kimsingi kuna vitu vingi sana unaviangalia kwenye jezi.
Ndio, ndio.
Unaangalia msimu unaanza lini, lakini pia ningezungumza wazi kwamba kumekuwa kuna tatizo kubwa sana la jezi feki kwenye soko la Tanzania. Kwa unapozindua mapema sana una risk possibility ya watu wenye nia mbaya kuweza kwenda kudurufu na kuanza kuziuza.
Ndio.
Kwa ni swala la kimkakati zaidi.
Sawa sawa.
Niseme tu wazi kwamba jezi zilikuwa zimefika Tanzania tangu wiki ya kwanza ya mwezi huu.
Okay.
Lakini pia kwetu sisi kwa sababu SimbaDay ni tarehe 6 mwezi wa 8, tukizizindua tarehe 21, manake mashabiki wetu wana zaidi ya wiki mbili kuzinunua kabla ya SimbaDay, lakini wanakuwa na wiki 3 hadi 4 kuzindua kabla ya msimu wa ligi kuanza.
Okay. Na zoezi la usajili limekamilika au linaendelea?
Bado sehemu mbili. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenda michezo waendelee kutusikiliza, lakini kimsingi tuko mbali sana na tunatekeleza matakwa ya mwalimu tukimtumia vizuri sana head wa scouting yetu Mels. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana mwaka huu na nadhani matokeo yake yanaonekana, na naamini tutakuwa na timu nzuri sana kwenye msimu mpya wa ligi.
Sawa sawa. Wachezaji 9 wameachwa, mmoja ametolewa kwa mkopo Onyango. Katika sehemu hii ya kurelease, tarajie kuna wengine zaidi watatoka ama moja kwa moja kwa mkopo?
Labda kwenye upande wa wachezaji wa nje, kwa sababu pale lazima ubalance wachezaji wako ile namba ambayo TFF wameiweka. Hii ni sehemu la msingi sana, lakini pia nadhani kwa wale ambao sasa hivi tumefanya kwa kiasi kikubwa sana. Na niseme wazi kwamba tuwashukuru kwanza hata wale ambao tumewatoa, lakini tutambue kwamba Simba sasa hivi ni klabu ya 7 Afrika, ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kuwa na wachezaji wenye viwango vya kuweza kukidhi nafasi hiyo. Ni rahisi kuitaja, lakini sio rahisi sana kuendelea kui maintain. Ni rahisi sana kuwa namba 1, lakini ni vigumu sana kuendelea kubaki hapo, kwa sababu unapokuwa namba 7 ukiwa juu ya club kubwa nyingi tu za Afrika kama Kaizer, kina Orlando, TP Mazembe, manake ni kwamba una kazi ya kufanya, na lengo letu sisi ni kuendelea kupanda juu. Kwa hiyo hapa kuna changamoto ya Je, wachezaji ulionao wanakidhi matakwa? Na mwaka huu tunajua kwamba tuna Super League pia na michuano ya timu 8 bora Afrika. Sio michuano mepesi, lakini pia malengo yetu kwenye Champions League na kwenye ligi. Kwa haya ndio yalikuwa malengo maalum kutoka kwenye technical bench kuhakikisha kwamba wakina nani tunawaacha, wakina nani tunaongoza.
Sawa sawa. Kuna wachezaji 12 wa kigeni ambao wapo kwenye listi ya Simba, lakini kuna taarifa mnatafuta kipa, maana yake mtalazimika kuacha mgeni mmoja. Bado kuna taarifa kuhusu kurejea kwa Luis Miquissone,
Sisi tumeamua msimu huu mashabiki wetu wapate habari nzuri. Niseme tu katika siku chache zijazo tutatoa taarifa za wachezaji wengine wawili wa nje, na
akiwemo Miquissone,
naamini mashabiki wa Simba watafurahi.
akiwemo Miquissone,
Naamini mashabiki wa Simba watafurahi.
akiwemo Miquissone.
Naamini kabisa kwa dhati kwamba mashabiki wa Simba watafurahi sana.
Sawa, watafurahi kweli kweli.
Yeah, watafurahi.
Si Miquissone atakuwepo?
Siwezi nikasema moja kwa moja lakini naamini mashabiki wa Simba watafurahi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuhusu goalkeeper ambaye tulikuwa kuna tetesi atatoka Brazil, ni chaguo la kocha Robertinho. Baadaye zikaibuka taarifa kwamba goalkeeper yule hawezi kuongea lugha ya kuwasiliana na wachezaji wengine kikosini, kwa maana anaongea Kiportugizi peke yake, haongei Kifaransa wala Kiingereza ambacho labda angeweza kuwasiliana na madefenda wengine, so dili imekufa. Zote hizi ni tetesi, lakini ukweli ukoje? Na Simba inataka kuleta golikipa mwingine?
Kimsingi ni eneo ambalo tunaona kunahitaji improvement. Bado tunaamini kabisa tuna golikipa mzuri sana ambaye sasa hivi yuko kwenye recovery, Aishi Manula, na anaendelea vizuri, mashabiki wajue. Lakini tunaamini anahitaji msaidizi mzuri na tunaangalia kwa upana mkubwa sana. Nafasi ya golikipa ni nafasi muhimu mno. Kwa hiyo hata evaluation yake inakuwa ni pana sana, na sio kweli hayo walikuwa wanasema kwamba hajui lugha. Simba sasa hivi na benchi lake la ufundi linazungumza lugha nyingi sana. Kocha makipa anatoka Spain, anazungumza Kispaniola, lakini mwalimu wetu anatoka Brazil. Kwa ingekuwa issue ni ya lugha, mwalimu yupo na wanazungumza lugha moja, na mwalimu wetu sisi tunajua anazungumza Kireno.
Ndio.
Brazil ikiwa ni nchi pekee ya Latin America inazungumza Kireno. Ina maana angeweza kuwasiliana naye, na mwalimu anazungumza Kifaransa, anazungumza Kiingereza. Lakini pia kwenye benchi letu sasa hivi kuna watu wanazungumza Kifaransa. Kwa hiyo ni benchi pana sana. Lugha huwa inakuwa sio kigezo kikubwa, lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapata mtu sahihi zaidi kwa nafasi ile.
Tatizo haswa kwa goalkeeper huyu ambaye inasemekana ameletwa na Robertinho, ni lipi linakwamisha ama usajili wake?
Kimsingi nikwambie tu Zuberi kwamba wakati wa usajili ni wakati wa wazungu waita speculations, eh?
Ndio.
Ni sehemu mojawapo hiyo, maneno yanakuwa mengi kuliko uhalisia, lakini pia ni ukweli kwamba simu za viongozi wa vilabu hivi zinajaa namba za maagent wanapiga simu kwao ni wengi. Sio kweli kwamba lugha ilikuwa ni tatizo, lakini tunachokifanya sisi ni kuangalia upana wa fursa tulizo nazo. Niseme tu Simba kupanda rank Afrika inamvutia kila aina ya mchezaji, sio tu Afrika, hata nje Afrika kutaka kucheza ndani ya Simba. Kwa niseme wazi kwamba katika siku chache zijazo nalo hili nalo litakuwa limefungwa na tunaamini tutakuwa na chaguo bora sana.
Kwa sasa hivi ni wachezaji wangapi wako Uturuki? Maana tumeendelea kuona baadhi ya wachezaji wakitambulishwa hapa na tunaona wengine wakipost wakiwa wako hapa, mfano Clatous Chama.
Uturuki hadi sasa hivi tuna jumla ya wachezaji zaidi ya 25 na tuna zaidi ya jumla ile entourage nzima ni watu 34. Kwa ni kikosi kipana tu.
Kinachotokea sasa hivi ni kwamba kwa wachezaji wa kigeni, ukiangalia kama kina Onana, wakina Che Malone, niseme tu wazi pia Ngoma ameshatua. Ni kwamba lazima kuna process. Hamwezi mkaingia nchi ya watu bila kuwa na visa, bila kuwa na utaratibu. Na tunajua kwamba usajili wao ulikuwa umefanyika wakati tayari pre-season tulikuwa tumeshaipanga. Kwa hiyo usiku wa leo kesho kuna wachezaji wengine wataenda kuungana na wenzao moja kwa moja kule Uturuki. Nadhani umelizungumzia swala la Chama. Chama tumetoa taarifa rasmi kabisa. Chama ana mkataba na Simba na ni mchezaji wetu. Tunaamini kabisa katika muda mchache naye atakuwa ameenda Uturuki na kuungana na wenzake.
Nini kilimchelewesha hapa Dar es Salaam?
Kimsingi ni kwamba wachezaji huwa wanakuwa na vitu ambavyo tunatakiwa sisi kama viongozi tuwasikilize, na hakuwa yeye tu, Baleke naye anaondoka kesho kwa sababu Baleke pasipoti yake ilikuwa imejaa. Kwa hiyo ikabidi ahakikishe kwamba inapatikana mpya ili aweze kusafiri. Kwa hiyo tusimzungumzie Chama kwenye context ambayo watu wanajaribu kujenga. Niseme tu wazi kwamba na mkataba na Simba wa zaidi ya mwaka mmoja, mwaka mmoja to be precise, hadi mwaka unaofuata. Lakini pia kuna wachezaji kama Baleke nao walikuwepo, lakini naona watu wamekuwa so interested na Chama peke yake. Lakini niseme wazi kwamba Chama na mkataba na Simba, na Simba tunamthamini sana na tunaamini tuna kikosi ambacho Chama anatakiwa akichezee kwa sababu ni kikosi bora sana.
Sawa sawa. Vipi kuhusu Juma Mgunda?
Okay, Mwalimu Mgunda ni mmoja wa walimu wetu wazuri, na yeye amebaki kwa sababu kulikuwa kuna mambo kadhaa ya kuyakamilisha, na tutambue wazi kwamba Simba ni pana sana, pana mno, ni taasisi pana sana. Napozungumza na wewe hapa tunaendesha zoezi la talent za vijana chini ya miaka 17, na hili linasimamiwa chini ya miaka 20 na 17, linasimamiwa na Mwalimu Matola ambaye alitoka kwenye timu ya wakubwa. Sasa hivi tumempa program za vijana, yeye pamoja na alikuwa meneja wetu wa timu ya wakubwa mwenye uzoefu mkubwa kwenye soko la vijana Patrick Rweyemamu. Kwa tutambue kwamba Simba ni taasisi pana sana, na hili ndio lengo kubwa la mwaka huu pia jingine mahususi kabisa kuiendesha hii klabu hii kwa ukubwa wake. Kwa mfano ukiangalia tumeweka meneja wa timu na mkuu wa idara ya sayansi ya mpira, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ili kuiendesha klabu kunatakiwa uwepo mnyumbuliko na muungano mzuri wa idara mbalimbali, lakini kutilia maanani maboresho na mpira wa leo duniani. Na eneo la sayansi ya mpira ni pana sana, kwa lenyewe wazungu wanaita ni cross cutting, yani linaingia kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo ukiwa na mtu mwenye uwezo mkubwa kwenye eneo hilo akaiongoza club, ina maana uwezo wa kufanya vizuri unakuwa ni mpana sana. Kwa hiyo nimeelezea hili kwenye swali lako la Mwalimu Mgunda kusema kwamba sisi ni watu ambao tunaangalia kwa upana mkubwa sana wa timu yetu, tunataka tuiendeshaje. Kwa niseme tu wazi kwamba Mwalimu Mgunda ni mwalimu ambaye Simba inamheshimu mno na ambaye tunaamini ataendelea kuwemo ndani ya Simba.
Ofisi tofauti.
Hili nalo nadhani tutalitolea taarifa muda wake utakapofika, lakini mwalimu ambaye naye mwenyewe anatambua sana kwamba Simba tunampenda, tunamthamini, lakini klabu yetu ni lazima tuiendeshe kwa upana unaostahili kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Na niseme kwenye hili Zuberi, labda kitu ambacho mashabiki na Watanzania wajue ni kwamba Simba sasa hivi inatekeleza chati ya organization au tunaita organization structure mpya ambayo ni pana sana. Kwa organization structure hii au chati ya organization na uendeshaji wake ni kwamba ina maeneo mengi sana mapya ambayo tumeanzisha. Klabu hii ni klabu kubwa sana, ni lazima iendeshwe kwa upana huo. Kwa hiyo na tunaangalia mahitaji ya ndani na tunaheshimu sana wale makocha au watu ambao wamewahi kuwa ndani ya taasisi, kwa sababu wana kitu wanaita, Waingereza wanaita institutional memory au kumbukumbu ya taasisi. Kwa hiyo wao wanakuwa na uwepesi zaidi wa kutekeleza kuliko yule ambaye anakuwa ni mpya.
Na bondi pia. Naangalia namna ambavyo Simba inajengwa kwa maana ya uwiano. Tumezungumzia kwenye eneo la goalkeeper, ameondoka Beno, kuna vijana wawili wametoka timu ya vijana, kuna Ali Salim na yule Feruzi. Aishi kama wanavyosema anapata recovering.
Hopefully hadi kufika kwenye mwisho wa mwaka anaweza akawa amerudi katika ubora wake. Natafuta golikipa mzoefu baada ya kuachana na Belo. Upande wa kulia mwa uwanja kwenye ulinzi yupo mkongwe Shomari, ameongeza mkataba, lakini kuna kijana mdogo Israel Mwenda yupo na amerejeshwa na David Kameta Duchu. Upande wa kulia Gadiel Michael amekuwa released, ikabakia Mohamed Hussein peke yake. Eneo hili naona kama liko pweke kidogo la upande wa kushoto wa ulinzi.
Hapana, hapa tunazungumza masuala ya kimkakati ambayo mara nyingine sio vizuri sana kuyaweka wazi, lakini sisi kama club tuna multi utility players.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna mchezaji anaweza akacheza namba nyingi sana, na sio tu kwamba Duchu anacheza namba moja, hapana, lakini Israel Mwenda ni Waswahili sisi tunamuita ni kiraka, ni kiraka mzuri sana. Israel Mwenda anaweza akacheza namba 2 vizuri, anaweza akacheza namba 3 vizuri sana. Na nadhani ligi ilipokuwa inaisha ulimuona akicheza namba 3. Mwalimu Robertinho alimtumia kama namba 3 pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa tuna kikosi kipana sana. Niseme tu pia kwenye hili kwamba mtu kama Fabrice Ngoma, Fabrice anaweza kacheza kama defensive midfield, anaweza kacheza kama attacking midfield, kwa ni multi-purpose players. Na kwenye dunia ya leo wachezaji wa aina hii ni muhimu sana. Kwa mtu kama Mwenda tunaamini kabisa ana uwezo mkubwa sana wa kuwa mchezaji ambaye akacheza namba zote mbili kumsaidia Shomari na mara nyingine kumsaidia Shabalala. Yeah.
Viungo wako wengi na wengi ni wa kigeni. Kuna Kanuti, kuna Ngoma amekuja, na bado kuna Chama.
Timu yoyote bora ni ile timu inayotoa fursa ya kuwa na benchi pana sana. Ukitaka kuona ugumu wa kuendesha vilabu hivi, mojawapo ni uwingi wa mashindano. Kuna wachezaji nikwambie tu wamepumzika inawezekana wiki 2. Kwa hiyo kisayansi ya mpira na kiafya sio nzuri sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba upana wa kikosi utampa mwalimu uwezo mkubwa sana wa kuchagua. Na tujue kwamba sio tu kwamba wachezaji wanacheza namba ngapi Zuberi, lakini unataka kutumia formation gani. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kipana, maana yake mwalimu anaweza kaamua kwa aina ya mpinzani wangu huyu nicheze naye kwa namna hii. Unapokuwa na kikosi finyu, unakuwa na kikosi ambacho hakiwezi kupa matokeo mapana zaidi. Na tutambue kwamba mpira wote ule wachezaji wako, ukiwa na wachezaji wazuri kwenye kiungo cha katikati, ndio suluhisho muhimu sana, kwa sababu wao ndio roho ya timu, kwa sababu wao wanaweza ka attack, wao wanaweza ka defend.
Ndio roho ya timu.
Kwa hili ni swala la kimkakati zaidi.
Sawa sawa. SimbaDay tarehe 6 mnacheza na timu gani?
Ndio tuna option pana, niseme wazi leo, tunaangalia timu zisizopungua 3, na wiki ijayo tutalisema rasmi, na kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba nitakuja kuzungumza na wewe hapa vitu vingi, nadhani nalo nitakwambia wewe utakuwa kwanza kulijua.
Nashukuru sana kwa hiyo priority.
Yes, lakini niseme kwamba kuna eneo moja ambalo tuliweke wazi tu kwamba tunatarajia kufanya kazi kwa karibu, na hili ni eneo moja kati ya maeneo mengi mazuri, lakini nitalizungumza hili kwa upekee wake.
I'm proud on you brother. Ndio.
Tunategemea kufanya kazi kwa karibu sana na Makumbusho ya Taifa kuingiza kumbukumbu adhimu za Simba kwenye kumbukumbu za nchi hii.
Sawa sawa.
Ukitembelea nchi yoyote ile, ukitaka kuijua, unaenda kutembelea Makumbusho ya Taifa.
Sawa sawa.
Tunaamini kabisa klabu hii iliyoanzishwa mwaka 1936 ina historia iliyotukuka kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa moja kati ya mambo ya msingi tutakayoifanya wakati wa wiki ya Simba ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna siku ya kuanzisha rasmi sasa kumbukumbu za klabu hii adhimu kwenye makumbusho ya taifa la Tanzania. Lakini pia kwenye eneo la utoaji wa misaada na utoaji wa damu.
Sawa.
Tukumbuke na mimi nilikuwa mwanzilishi wa hili nikiwa nafanya kazi na EAG na Simba, ndio tulikuwa kwanza kuchangia damu na kuja na Simba Week.
Ndio. Nakumbuka.
Kwa hili mwaka huu tunataka tulifanye kwa ukubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu mnapofanya hivi mnaokoa maisha ya watu wengi sana, lakini pia ni sehemu ya kuonyesha upendo.
Wengi.
Lakini tusisahau kwamba Simba rangi yake ni nyekundu.
Kwa hiyo inaendana sana zoezi hili.
Sawa sawa. Agosti 6 ni Simba Day. Agosti 9 Simba inatakiwa icheze na Singida Fountain Gate pale Tanga. Kuna gap ya siku 3 na unaona kama mmechukulia poa hii mechi dhidi ya Singida, lakini Singida ni timu fulani very tricky, hata kwenye ligi msimu uliopita iliwasumbua.
Kuonyesha kwamba hatujalichukulia kwa urahisi ni kwamba Simba Day mara zote huwa inakuwa ni tarehe 8. Umeona tumeirudisha chini na mechi yetu sisi ni tarehe 10. Maana yake ni kwamba tumeirudisha chini makusudi ili kuwapa wachezaji muda wa kurecover na kuwa tayari kwenda Tanga. Na tushukuru kwamba Tanga sio sehemu ambayo ni mbali sana na ina usafiri tunategemea tutumie ni ule usafiri ambao hautawachosha wachezaji. Kwa tunaamini kabisa mechi ya Simba Day itakuwa ni build up nzuri sana kwenda kwenye mechi dhidi ya Singida United ambao kimsingi tunawaheshimu sana kama ni timu nzuri sana kwenye ligi ya Tanzania.
Sawa sawa. Ligi kuu itaanza Agosti 15 na mwezi huo huo zitafuatia mechi za ligi ya mabingwa lakini pia Oktoba itaanza Africa Super Cup, na kama itafunguliwa hapa maanake mtafungua nyinyi wenyeji, na mwishoni mwa mwaka Azam Federation Cup itafuatia. Ni michuano mingi ambayo inahitaji kujipanga kweli kweli, especially kwa kuzingatia experience ya misimu miwili iliyopita ambayo mlikwama.
Kimsingi tunashukuru kwa jambo moja kubwa ambalo tumelifanya. Kwanza ni kuhakikisha kwamba tumekamilisha benchi la ufundi na limeanza na off season. Hili ni jambo la muhimu sana. Na leo hii nieleze wazi kwamba daktari wa timu, physician wa timu, ambaye alikuwa ni physician kiongozi wa Harambee Stars ya Kenya ameungana nasi rasmi. Maana yake ni kwamba sasa benchi la ufundi lote litakuwa limekamilika, na tunaamini kwamba wachezaji hao wote ambao tumewasajili wataungana na timu kwenye pre-season.
Imekamilika.
Na we mwenyewe umeona jinsi ambavyo kikosi mwaka huu tumekifanya kiwe kipana sana.
Kipana.
Nikikutana na watu wengi, unajua mashabiki wetu wanapenda kupanga listi. Kuna mtu anasema sasa mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Tunaamini pia mwalimu atakuwa na kikosi kipana sana ambacho sasa kitamwezesha kujua kama nitumie wachezaji gani, kwa sababu wachezaji viwango vyao vinaweza visitofautiane sana, na hii itasaidia sana kwenye michuano. Na kama nilivyoeleza awali ni kwamba michuano ni mingi sana, kwa ni lazima uwe na kikosi kipana sana kuweza kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kupata mapumziko, lakini pia na kucheza mechi hizi.
Wakati tukiendelea na maswali na mahojiano hapa, kuna message zinakuja sasa. Kuna nyingine naona ni kusomee tu zinakulenga moja kwa moja. Constantine Maro anasema Kajula ni kiongozi mwenye mipango mingi na mizuri, lakini kwa nini wamempa mkataba wa miezi 6 tu? Mlireveal mkataba wako na Simba ni miezi 6?
Kimsingi ni kitu ambacho tulikubaliana na uongozi, na hili pia ilikuwa ni takwa langu mimi. Mimi ni mwamini sana wa kuangalia taasisi ikoje kwanza, lakini nieleze wazi kwamba naridhishwa na taasisi niliyoikuta, naridhishwa sana na taasisi inavyoendeshwa, naridhishwa na bodi yetu ambayo mimi naripoti kwao, kwa sababu mara nyingine unaweza kwenda kwenye bodi ambayo hupewi nafasi ya kufanya. Kwa hiyo unapokuwa pia na window hiyo, na wewe unaweza kusema jamani, mimi nadhani sasa ngoja basi niende nikafanye vitu vingine. Lakini niseme wazi kwamba bodi ya Simba ni bodi nzuri, imejaa watu weredi mno kwa kweli. Kwa hiyo ni bodi ambayo nadhani matokeo yake ndio haya watu wanaoyaona sasa, kwamba tunafanya vitu vingi, usajili, timu ya vijana nje. Na Zuberi umetuminyia kwa kweli. Tunakuwa klabu ya kwanza duniani kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro. Hujalizungumzia hili?
Jezi ni ndio story yangu ya kwanza, labda haukuwa aware tu, ndio habari ya kwanza kabisa.
Ehe. Aha, basi ngoja nikueleze kabisa Zuberi hapo kwamba inakuwa ni klabu ya kwanza duniani kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro.
Sema nitarudia. Sio kupandisha.
Sio kupandisha.
Kupandisha washai kupandisha watu.
So naona Zuberi unazungumzia kupandisha. Sisi tuzungumzie kupandisha jezi.
Kwenda kuizindua.
Yaani kwamba haijaonekana huku chini.
Ndio, ndio.
Na mimi nadhani hapa hii ni jambo kubwa sana la kuzungumzia kama nchi. Tunajua kuna nchi ya jirani ilikuwa nasema mlima ni wa kwake. Lakini leo hii klabu yenye mitandao mipana zaidi, moja klabu yenye mitandao mipana Afrika na duniani, inaenda kuweka historia hiyo. Maana yake ni nini? Tunaendelea kusaidia jitihada za nchi. Mimi sitaki kusema serikali, kwa sababu serikali ni sisi.
Kutangaza utalii.
Mlima ule unapoonekana kwamba sio wa Tanzania, sio tu ni serikali inayoonekana haifanyi linalostahili, ni Watanzania kwa ujumla. Kwa Simba tunaenda kulifanya hilo.
Sawa sawa.
Lakini la pili, nieleze wazi, klabu ya 7 kubwa Afrika lazima izindue jezi yake sehemu ambayo Afrika nzima itajua Simba imezindua jezi.
Sawa, kuna bwana mmoja anaitwa Seif Mbembe, unamjua?
Yes, sana.
Seif Mbembe ameandika leo anasema, mimi ni msanii wa maigizo Tanzania. Huyu jamaa ni kichwa sana. Alianzisha Addis Ford, ni mbunifu sana. Hakika Simba amepata mtu sahihi. Wanafika mbali. Bwana, nimezikumbuka Addis bwana. What's my first phone exactly?
Yeah, huyu jamaa kweli ananijua. Huyu jamaa ananijua sana.
Vile visimu vya kubandika hivi.
Unajua maendeleo, Zuberi, maendeleo ya nchi watu wengi huwa wanasahau sana tumetoka wapi.
Tumetoka wapi?
Nchi hii ilikuwa, huyu anachozungumzia ni kwamba Tanzania ilikuwa simu zinaishia Ubungo. Kwa hiyo sisi tukaja na teknolojia ya kutumia simu. Ukipata ujumbe unaenda kupokelea kwenye box la simu. Kwa hiyo jamaa kweli ananifahamu, ni muda mrefu sana.
Ni simu yangu ya kwanza nakumbuka, niko mfanyakazi pale, nikitoka naenda Intercontinental pale nilikuwa nimeweka ile poti ile.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Sawa, Imani Kajula, upinzani wa mataji hapa nchini ni baina yenu Azam na Yanga, na wapinzani pia wamejipanga.
Yeah.
Haijalishi Yanga wapo kambini Kigamboni, Azam na Simba wako nje ya Tanzania, lakini unaona aina ya wachezaji ambao wanakwenda kuingia kwenye kikosi, wanakwenda kuistrength timu yao ambayo tayari ni imara na hawajatoka wachezaji wengi kutoka wale ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Unatarajia msimu ujao utakuwa wa aina gani? Na Simba na yenyewe imejiimarisha kiasi kwamba inatoa salamu kwa Azam na Yanga pia.
Niseme wazi jambo ambalo nimekuwa nikilisema mara nyingi sana. Watanzania ni muda sasa wa sisi kujivunia sana ligi yetu. Tumepiga hatua kubwa mno kwenye ligi. Na hili nadhani ni mara chache tunalizungumza. Hii ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Na naamini tunavyoenda hivi tutapanda tena kuwa kati ya ligi bora zaidi Afrika. Na niseme wazi, Simba inawaheshimu sana wapinzani wake, wakiwemo Yanga, wakiwemo Azam, wakiwemo Singida na timu nyingine zote kabisa. Na hili nishukuru tena Azam, kwa sababu Azam imeweka ufadhili mahususi kabisa kwenye ligi hii. Manake imefanya nini? Imeziwezesha timu. Na naamini kabisa uamuzi ukiwa mzuri tutaona ligi moja nzuri sana mwaka ujao. Na hili ni jambo la msingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pale Simba Queens pale Mganda Charles Lukula aliondolewa. Tangu hapo hatujasikia kama kuna mbadala wake. Na Mgunda ana heng heng.
Yeah.
Au ndo ofisi yake mpya hii?
Unajua Zuberi, niseme wazi kwamba Simba tunapenda kujenga. Tumetoka kwenye, kimsingi kabla ligi haijaanza tulikuwa tumeanza kufanya kazi kwenye eneo la vijana. Ndio maana tukamtoa Matola, tukamtoa Patrick, tukampeleka kwenye timu ya vijana. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba maendeleo halisi ya mpira ni pale tu tutakapokuwa na timu imara sana ya vijana. Sisi sio waamini wa kuendelea kununua wachezaji kwa bei kubwa sana kwenye miaka ijayo. Tunaamini ndani ya miaka miwili mitatu tutaanza kuona matunda ya tunachokifanya hapa. Sisi tumekuwa ni timu pekee ya ligi ya NBC kwenda kwenye michuano ya UMISETA Tabora. Patrick amekaa UMISETA Tabora kwa wiki 2. Sasa hivi nazungumza na wewe, kuna wachezaji wa UMISETA bora wa mwaka huu wako kwenye trial ya vijana.
Wameenda Morogoro, wameenda Tanga, wameenda Zanzibar, wamefanya hapa. Na tuta invite academies kuja kucheza na timu yetu, na tutachukua wachezaji kwenye academies, na tutakuwa na makubaliano mazuri na academies tutakaponunua wale wachezaji au watakapouzwa. Lakini pia tumeboresha benchi letu la ufundi na vijana tena. Kwa hiyo hili lilikuwa ni mkakati wa kwanza kwenye vijana. Then tukahamia kwenye senior team. Na tayari pia kwenye upande wa Simba Queens nadhani by wiki ijayo tutakuwa tuta declare wazi nani wataongoza timu hii. Lakini ni kazi pana tulioifanya, na pia tujue kabisa kwamba unapofanikiwa mafanikio yako yanakuwa ndio adui yako. Kwa mafanikio makubwa Simba Queens yameleta changamoto kwenye timu yenyewe, lakini pia niseme wazi pia hata ligi ya wanawake nayo imekuwa ni ligi ikiimarika kila mwaka. JKT walikuja kuwa ni timu pinzani wazuri sana, kwa naamini kwamba tukaona ni muhimu sana kuijenga upya Simba Queens kwa mikakati bora zaidi. Kwa wiki ijayo nayo tutakuwa tumeliweka wazi kabisa eneo hili.
Sawa sawa. Wiki hii imeingia makubaliano na taasisi karibu zote za kifedha, na nadhani next week pia kuna taasisi nyingine ya kifedha mtaingia nayo makubaliano. Tupo katika zama mpya, si zama za mwanachama kupanda daladala kwenda makao makuu ya klabu kulipa na kupewa stakabadhi ya malipo. Unayo stakabadhi ya malipo? Sasa nini target ya Simba katika kuingia kwenye haya mahusiano na taasisi za kifedha zaidi ya lile ambalo sisi tunalifikiria ama tunayoyasikia? Nafahamu sana juu ya uwezo wako, hapana shaka ni msomi mzuri na una uzoefu na tajriba. Sasa hebu niambie, unaangalia nini mbele Simba ya mahusiano haya?
Kukujibu hilo Zuberi, nikwambie bajeti yetu ya mwaka 2023 2024 ni bilioni 24 kutoka bilioni 13. Hili ni ongezeko la bilioni 11. Unazipataje bilioni 21? Bilioni 24 meaning unazipataje? Gap hii unaifeel vipi? Moja kati ya changamoto kubwa ya vilabu vya Tanzania ni kitu wazungu wanaita ni lack of fan base monetization. Yaani una mashabiki wengi lakini hawakuingizii fedha. Ili la kwanza. Ukienda upande wa pili, moja kati ya taasisi, by the way, sasa hivi ndio zinaongoza kwa kutengeneza faida kubwa nchini Tanzania ni mabenki. Huku wewe una mashabiki wengi, huku una mabenki. Lakini jingine linakuja, ukiangalia benki kubwa zaidi Tanzania ina wateja wasiopungua milioni 6. Inayoifuata ni wateja milioni 3. Ukiangalia namba ya mashabiki ni wengi sana. Ukiangalia umuhimu wa huduma za kifedha na mnaweza mkafanya nini ndani ya hilo, inakuwa ni pana sana. Tunafanya nini? Tunafanya kitu kinaitwa ushabiki wenye faida. Ushabiki wenye faida. Yaani badala tu kuwa shabiki oyaoya, ushabiki wako uwe una thamani. Thamani ipi? Kwa sababu kila shabiki ana haki na wajibu. Haki ya kufanya nini? Haki ya kupata taarifa. Kwa klabu kama Simba imetengeneza zile platform za kumpa taarifa shabiki huyu, kitu gani kinaendelea. Ndio maana tukuta usajili tunauweka ndani ya platform za Simba. Lakini haki ya kutoa maoni, ndio maana wakati tumeenda bungeni tukaanzisha Simba Chat. Tuna group la WhatsApp lenye watu 20,000. Siku hizi duniani inawezekana. Wanatupa maoni yao. Lakini kwenye eneo sasa la wajibu, ni wajibu wa mashabiki kununua bidhaa za klabu, kuiwezesha klabu yao na kuifanya klabu yao ijitegemee, lakini pia kushangilia timu yao. Sasa kwenye eneo hili ndio maana sasa tukaona kwamba ni lazima tuanze kuja na bidhaa mbalimbali ambazo zitawapa faida mashabiki, lakini zitakiingizia kipato Simba. Mabenki tuzungumzie, niulize mabenki. Kwanza Ni taasisi zinazoendeshwa kwa weledi mkubwa sana. Na ukiangalia taasisi nyingi ziko kwenye soko la hisa. Soko la hisa uweze ukawa uko pale kama taarifa zako haziko wazi. Kwa hiyo tunaamini hawa ni wabia muhimu sana. Lakini tunaona wapi mbele? Tunaiona mbele ipi? Tunaona mbele ambayo mashabiki wetu kwa mfano wanapata bima za maisha. Maanake tunaongeza thamani ya maisha yao. Tunaangalia mbele ambayo ndani ya wiki moja kati ya hizi benki moja tunaanzisha nayo bima ya elimu. Bima ya elimu maanake nini? Tunataka mashabiki wetu watoto wao wasome. Maanake tunarudi sasa kuanza kufanya mashabiki waanze kuona manufaa makubwa sana ya klabu hizi. Lakini ni klabu ya kwanza ambayo leo hii kesho Jumatatu mashabiki wa Simba wanaenda katika benki hizi wanasema naomba kufungua Simba account. Lakini kubwa sana Zuberi, maendeleo yoyote duniani yanajengwa na uwezo wako wewe kujiwekea akiba kidogo kidogo. Sasa akiba ina tabia moja, huanzi tu kujijengea akiba ukiwa ukubwani, unaanza utotoni.
Utotoni.
Ndio maana Simba sasa ikaja na ile akaunti ya watoto na kadi za watoto. Kwenye kadi maanake tunamtambua kama shabiki wetu tangu akiwa mtoto, aanze kujengeka kwenda uwanjani. Na ili Zuberi niseme wazi, sisi najua, mimi sijui ni timu gani, lakini sisi tutakupa kadi alafu mtoto wako na watoto wako utakuwa unakuja nao bure uwanjani pale, unaonyesha kadi tu baba.
Sasa naomba nikujibu. Zile zama zile za yule Yanga yule Simba zimeshapita, na uzuri kwamba Simba imekuwa klabu ya kwanza duniani ama Tanzania kwenda kuua hizo zama, baada ya waliokuwa maofisa wake wakubwa kabisa kuhama kutoka upande mmoja na kwenda upande wa pili.
Yes. Kuhamia upande wa pili. Hilo ni
Lakini nikumbushe kitu kingine pia, Simba imetoka kwenye ubavu wa Yanga. Kwa hiyo mambo haya hayo hamna shaka. Leteni hiyo kadi asubuhi tu.
Na hilo kwa hiyo
Nitaipokea tena, nitaipokea hadharani.
Sasa hilo ukiliangalia Zuberi, unaweza ukaliangalia kwa picha finyu, lakini ukiangalia kwa picha pana kunatokea nini duniani? Duniani kwa sababu ya teknolojia kuendelea, watoto wetu wamekuwa ni watoto wa kutumia vifaa vya simu, gadgets tunasema. Kwa maana yake ni nini? Hata mpira watataka basi kuuangalia kwenye gadget, hawatataka kwenda uwanjani. Na Tanzania kwa Afrika Mashariki ndio nchi pekee ambayo mashabiki bado wanaenda uwanjani kwa wingi. Sasa tusipokuwa na mikakati ya kufanya utamaduni ule uendelee, hatutaweza kwenda mbele. Na ndio maana tukaona kwamba ni muhimu sana kuanza kuwa na mikakati ya kuweza kupeleka watoto mpirani, kuwafanya wapende timu zao, na ili tuendelee kuwa na mashabiki wanaosupport timu zao.
Sawa sawa sawa. Imani, kwa kuwa umesema kwamba una jambo lingine na umesema utanipa fursa ya kuwa mtu wa kwanza kulieleza. Iwe utakuja ama utanyalika ofisini, basi tutafanya kitu kikubwa kingine. Muda unatulimit. Kuna maafisa wa Benki Bora Tanzania wako pale, nimewaweka sana. Sikuwahi kuamini kama Godizo ni mtu ambaye anatetemeshwa na kiyoyozi, namuona anatetemeka kabisa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kuungana nao, lakini kuna message mbili tatu zimeingia hapa, nizifikishe kwako kama zilivyoingia. Bin Zubeiry, nimefurahi kusikia bado yuko Simba, nilikuwa sina amani. Moses Sabasaba Kigamboni alikuwa hana amani, alikuwa hajui kama uko bado Simba. Bin Zubeiry, hao kila kitu hao ndo wa kwanza. Kuna siku wanasema Simba ndo timu ya kwanza kuanzishwa Tanzania. Ndo wa kwanza hawa, lazima ukubali. Na huku kwenye Instagram na kwenyewe kuna message nyingi. Muulize Imani kwa nini wasiasajili matawi na kila mwaka wao wanakusanya mapato huko. Hebu nijibu hilo wakati tunapekua pekua.
Yeah, hili ni swali muhimu sana. Kwanza nishukuru sana hasa wanachama wa Simba, lakini nieleze kwamba wote tunatambua kwamba tumekuwa kwenye mchakato wa Simba kubadilika, na hii inapelekea kwamba wale wanachama wa zamani wa Simba wanachama wao utageuzwa kuwa hisa. Kwa eneo hili tuko kwenye level nzuri sana ya kulikamilisha, na punde litakapokamilika hili nao wapi wataanza kuingia. Lakini nieleze wazi, hata wale wanachama wa zamani, muda si mrefu ujao tutakuja na mkakati mpya kabisa wa namna gani ya kufanya kadi zao sasa zianze kutolewa na wawe na kadi aina moja, kwa sababu tunatambua wazi kwamba tumekuwa tuna kadi za aina nyingi, kwa lengo letu ni kuzirudisha ziwe kadi za aina moja.
Nasoro Abdallah anasema kaka, naitwa Nasoro Magomeni, naomba uniulizie huyo kiongozi wa Simba kwamba mchakato wa mabadiliko tayari, huyu jamaa atakuwa ni kutoka visiwani tayari, maana wanasajili wanachama kidijitali au ndio uongo? Naomba kujua please. Approach yake tu, lakini swali lake anaulizia mchakato wa mabadiliko ulipofikia.
Yes, ambalo nimelieleza. Cha maana sana cha kuelewa hapa Zuberi pia ni kwa kutoa elimu ni kwamba mchakato wa mabadiliko ni process tunaita, ndio maana tunaita mchakato. Mchakato ni process, na Simba imeshavuka maeneo mengi sana.
Sawa sawa.
Imevuka fair competition ambayo ni eneo la kwanza la muhimu, imevuka kwenye wizara, walitoa baraka zao, na sasa hivi tuko kwenye eneo la Rita ambalo nalo tunaamini katika muda sio mrefu na tutakuwa tumelimaliza.
Kuna gongowazi mmoja hapa Tabuzaragi Fotinya anasema unataka kusema Simba ni bora kuliko Zamalek? Kichekesho cha mwaka hiki, viongozi wachache. Alafu wanaendelea viongozi wa Simba wanapenda kujisifia. Hivi Nyimba, klabu ina mafanikio gani ndani ya miaka 4 hivi karibuni? Maana wanaona Super League inahusisha timu bora Afrika katika CAF wameamua kuanza na kanda. Amejijibu yeye mwenyewe. Wakigamboni Dar es Salaam, Mahmudu, hao Simba sasa hivi wapo kwenye mbwembwe tu, subiri ligi ya hawa hawana jambo la maana hapa. Nafikiri tuseme imetosha.
Yeah.
Imani Kajula, wakati tunajiandaa kuachana na wewe, nataka uniambie kitu kimoja. Ulizungumza budget ya Simba hapa kwamba ni
Bilioni 4.
bilioni 24, ambao ni ongezeko la bilioni 11.
1.
Kwani mapato ya Simba kupitia vyanzo vyake vyote rasmi kwa sasa ni shilingi ngapi kwa mwaka ama kwa msimu?
Kwanza nitoe elimu ndogo kwenye eneo hilo. Kuna kitu tunaita cash budget. Cash budget maana kwa mfano budget kwanza ni mipango,
Ndio, ndio.
na mipango ya watu ambao lazima uangalie mbele useme nitaendaje pale ninapotaka kwenda. Na bajeti hii imereflect hadi level ya tunaotegemea tufike kwenye Champions League na gharama zake. Kwa hiyo unakuja na kusema kwamba msimu unaokuja bajeti yangu inayoendana na gharama za club ziko kwenye level hii. Niseme tu kwamba tunatarajia pia hata kwenye eneo la mapato, nadhani umeona ubunifu tunaofanya na mwingine tunaokuja nao kuweza kuyadabo kwa haya sasa yataweza kufikia kwenye level ambayo tunatarajia. Kumekuwa
Sawa sawa.
kuna maneno mengi eneo hili kwamba inakuwaje, ni kwamba unapotengeneza budget unakuwa muwazi na mkweli. Umezungumzia michezo, umezungumzia Super League, umezungumzia Champions League, umezungumzia ligi, umezungumzia Azam Federation Cup, kempu kama hizi za Uturuki.
Azam Federation Cup, ngao, kempu, expenses kwa ujumla.
Tuwezi tukasema tu gharama za Uturuki, lakini ni gharama kubwa kusafirisha timu ile. Wachezaji tunaowasajili kwa ni gharama kubwa sana. Na eneo hili nadhani ni eneo ambalo pia ni muhimu Zuberi sana kumshukuru sana pia Mohamed Dewji, na watu lazima wajue kwamba hata usajili huu yeye amehusika kwa 100%. Yeah.
Ndio, ndio.
Na nadhani ili kuniuliza niseme tu kwamba Mohamed Dewji yupo sana. Yeah.
Sawa sawa. Mwana Simba, Mohamed Mo Dewji, bilionea huyu, mwekezaji katika klabu ya Simba, amehusika kwenye usajili wa Simba kwa 100%. Vile vyuma ambavyo umeona vimeteremka Msimbazi, basi kuna mkono wa Mo Dewji hapo Simba Sports Club. Na kupitia kwa Imani Kajula, CEO wa klabu ya Simba, amesema Mo Dewji yupo sana. Na mimi nikwambie Sports AM bado ipo sana, ila muda huu na kwenda kuagana na brother Imani Kajula.